Ya utalii katika mji wa Diani, kaunti ya Kwale imepigwa jeki baada ya uzinduzi wa vyumba vipya 118 katika hoteli moja ya kitalii ukanda huo. Madhumuni ya kuwekeza katika vyumba hivyo ni kuinua hadhi ya hoteli za kisasa ili kushindana ulimwenguni pamoja na kukidhi hitaji la watalii wanaozuru kaunti hiyo. Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani ameahidi kuwa serikali yake itaimarisha mazingira ya uwekezaji ili kuvutia wawekezaji zaidi hapa nchini na hata wale kutoka nje ya nchi.
A lot of people asking us, how is tourism doing? Tourism is doing extremely well. But we can only do well if we also have the rooms. Right now, Your Excellency, I'd like to tell you that we are falling short of rooms. We don't have enough rooms. Looking at this beach in front of us, it's our wish to see more other resorts opening up so that we have beehive of activities, which means our young men and women will all be employed.
The government will continue improving Destination Kwale by making it investor-friendly, creating new tourism circuits and providing more beach access roads coupled with streetlights and public toilets. We have kept our promise of capacity building of our beach operators and divers guides to enhance quality service provision. In addition, we have been steadfast in marketing and promoting the destination as a prime tourist destination through participation in local and international expos and exhibitions.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Mombasa na washikadau